Baada ya siku chache kijito kikakauka kwa sababu hapakunyesha mvua nchini. Hapo neno la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, ondoka uende mjini Sarepta karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane akiokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena akamwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo, nilicho nacho ni konzi ya unga katika chupa na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapungua, wala mafuta yaliyomo ndani ya chupa hayataisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo mjane Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo jamaa yake na Eliya wakapata chakula ya siku nyingi. Unga chunguni haikupungua, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya asema. Bwana alibariki andiko.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa tunaelezewa story ya Eliya na yule mjane ambaye Mungu alimtuma. Mungu alituma Eliya kwa huyo mjane. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni hadithi ambapo Eliya alitangaza kutakuwa na ukame kwa miaka 3. Na jinsi kulikuwa na ukame, Mungu akamtuma Eliya aende kwa huyo mjane. Alipomtuma mjane, naye pia akakuwa na wasiwasi, sijui afanye ama asifanye. Lakini hili neno linatulijia vipi? Mungu haezi tujaribu. God cannot test us beyond our limit. Huyu mwanamke Eliya alipokuja mbele zake, alikuwa anaokota kuni ndiposa aende apike chakula chake cha mwisho akufe. Lakini neno la Mungu linamkujia Eliya, inamwambia we pika, tufanye jinsi ninavyokuambia na basi utaishi na unga ya kwako itaisha. Hili neno linatujia sisi. Ni mara ngapi umeambiwa fanya hivi ndiposa upate, lakini uko na wasiwasi. Kwa nini Mungu hawezi to tempt beyond our strength? Kile ambacho Mungu amekupatia anajua unawezana. Huyu ni mwanamke mjane ambaye alikuwa anaenda kukufa, alikuwa anaenda kuaga, ni ya mwisho kabisa. Hata wewe unaweza kuwa umekata tumaini, unaenda kufika mwisho, kile ambacho uko nayo ni hiyo tu, lakini Mungu anakuamuru, anakuambia masi, si ufanye hivi ndio Mungu akufungulie. Lakini wewe unasema ah, hii ni yangu tu peke yangu, hii nikitoa na watoto wangu watakuwa aje? Pengine umestand between a choice, uko na 500. Hii 500 maybe mtumishi wa Mungu amekuomba, amekwambia nipatie, lakini wewe umepiga mawazo, school fees, watoto wangu, familia yangu itakuwa aje? So hautatoa kwa sababu umeangalia bajeti yako, lakini umesahau ni mtumishi wa Mungu ambaye amenena kupitia Mungu. Kabla akukujie wewe, ni Mungu alikuwa amemtuma kwa. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anamtuma kwako ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia.
So wakati unapoambiwa fanya, usianze kubudget. Ulikuwa na 1,000, ukaambiwa toa hii 1,000 nikasimamia kitu fulani, wewe ukakumbuka, we mtoto wangu hana socks. So ile ya socks ndio utakimbilia kufanya, lakini utafuata Mungu. Angalia huyu mjane alikuwa na gather sticks zake za mwisho, alikuwa anakusanya, alikuwa tuna unga kidogo na mafuta kidogo. Kama hangetii, kama angekataa kumpikia ingekuwaje? Angekufa definitely. Lakini kwa sababu alitii, akasema kwa kuwa Mungu wako anaishi, basi nitatii, na akafanya. Wakati mwingine tunasimama between choices na between kufanya kile Mungu anataka. Kutii ni muhimu kuliko kutoa dhabihu. Wakati mwingi tumeambiwa tutii, wakati mwingi na hatusikii. Nimeambiwa nitii na hatusikii. Tunaanza kuweka budget, tunaanza kuweka budget kwa sababu hii yangu ni kidogo, acha nirudishe ikuwe ni yangu na ni yangu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo wewe simama, usiangalie ni hii ndio niko nayo na siwezi. Hata Hana kabla aende mbele za Mungu wakati alikuwa amekufa moyo, ilibidi atoe kile ambacho Mungu anaenda kumpea ili apate hiyo baraka. Akasema, Mungu utakaponipa Samueli, basi na mimi nitakuachia Samueli afanye nini? Akutumikie. Hakusema utanipatia na abaki naye, hapana, alitoa yote. Siku ya leo tunaitwa kuwa na wito ya kutoa yote katika mioyo yetu, naye Mungu atakuja akitutendea, atatutetea. Mara mingi tumekosa kupata hiyo baraka kwa sababu tuna bargain, tuna weigh. We have the grace, lakini hiyo grace tunapima, tunasema wacha tuone kama itamake. Bwana apewe sifa. Tusisimame katika hiyo nafasi ya kupima. Ili neno liliponijia ni hiyo ndio ilikuwa inanitia ndani yangu, nasema yenyewe hakika tumekosa kupata kile ambacho tulikuwa tunafaa kupata kwa sababu tuna bargain, tuna weigh, nifanye nisifanye. Ai, na si hata yeye anajua, hata Mungu anajua sina. Mungu anajua una, ndiposa ametuma ndiye afungue. Mungu mwenyewe angekataa yule mwana wake asikuje, basi hatungekombolewa. Alitoa kile ambacho alikipenda, hakubakisha ati huyu ni mwana wangu wa kipekee, wacha tu akae hapa asiende kuteseka. La hasha, Mungu mwenyewe alitoa. Jinsi huyu mjane alitoa hiyo unga yenye alikuwa amebaki nayo, ni hiyo tu alikuwa nayo, na hata alikuwa na gather stick ya kufa, lakini akatoa kwa kutii, kwa upendo. Siku ya leo tunaigizwa, tunahimizwa, yaani tusimame kwa upendo, kwa mioyo yetu yote, si kwa akiba. Wacha nifikirie. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tumekosa kubarikiwa because tume abuse the grace. Bwana apewe sifa. The grace is there, lakini una abuse, you get used to it. Hauwezi endelea kama you get used to the grace. Lazima you honor the grace. How do you honor the grace? By obeying. Kama huyu mwanamke ange honor the grace ambayo ilikuwa kwa Elijah, Bwana apewe sifa, angeweza kuishi na mafuta yake ingepungua, angekufa na apige na kufa. Lakini juu mtumishi wa Mungu alimwambia, kwa kuwa Mungu anaishi, wewe nipikie na haitapungua. Mara ngapi wewe umesema unatoa ile yako the last? Uko na pengine uko na 50 na uko na 100. Unasema hii 100 ni fair, 50 ni sadaka. So unatoa 50, unabakisha 100, hata Mungu unajua siwezi tembea. Na ukitoka huko nje, wakati perhaps umejaribu tu Mungu katoa yote, unapata mtu amekubeba kwa gari, umefika penye ulikuwa unaelekea. So wacha tusisimame between choices na kubagua, bali tusimame kwa kufanya kile ambacho Mungu anafanya. Ni mara ngapi tumeambiwa ndio hii jambo, hii janga lisitupate. Bwana apewe sifa. Itatubidi tusimame kwa umoja ili ghadhabu isituangukie. Usiseme mimi itanipata. Bwana apewe sifa. Itakupata. Hata useme nitatoroka. Ghadhabu ya Mungu ikianguka hata utoroke itakupatia tu huko. So the only option is this to change. Change for the best. I change for the best, you change for the best. But the problem is kile ambacho kiko moyo wetu tuliweka nafikiri mimi siwezi badilika. Bwana apewe sifa. Badilika, uwe kiongozi, uwe nani. Badilika for the best. Just say I surrender all to God. That's why unapata tunaimba, tunaomba lakini hayatimii. Maanake ni kama tunapigia Mungu kelele. Ni kama bali walikuwa na shout, wana shout lakini haifiki. Kwa nini? Imani na matendo yetu imekufa. Bwana apewe sifa. So show me your action. Show me a person who have faith and I'll show a person faith in action. So siku ya leo ni kusimama kwa imani na matendo. Tusikuwe tu kila siku tunarudiliwa the same thing and it is possible. Bwana apewe sifa. It is possible. Yote yawezekana. Kwa kushikana mkono, ile kidogo ambayo utatoa, ile kidogo ambayo mimi nitatoa, na kwa upendo tutashinda. Wale wanafunzi wa Yesu, wale ambapo walibaki, they shared their belonging katika Matendo ya Mitume. Walipo share hizo belonging zao waliweza kushinda. Si ati walikuwa na ile upendo ilifanya wakaongezeka.
Utaongezewa. So siku ya leo tuwe na upendo miongoni mwetu. Ukiona mwenzako ona upendo. Na wewe ambao unajua, fundisha, si kuharibu, si kuita hapo kando tena unaharibu. Kumbuka iko hukumu. Kila mtu atasimama mbele zake, mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe kama umekataa za timu, wewe simama kivyako binafsi na ufanye kile ambacho kinafaa. Kama timu imekataa, ndiposa hukumu itakapofika ama hiyo ghadhabu itakapofika haitakunasa wewe. Manake wewe utakuwa umetenda kile ambacho Mungu alikusudia. Haitakushika. Lakini ukikataa na ukaze moyo, basi itakuosha. Hata useme nitatoroka, pale ambapo utatoroka, neno la Mungu lazima litimie. So wapendwa, mimi nawaomba kwa upendo wake Yesu Kristo, wewe jikague ndani ya moyo wako, ambie ni wapi nimefail. Imagine nafika mahali ambapo ati mtumishi wa Mungu anakosa, na hali wewe ukiwa nayo haushtuki, uko nayo, hiyo ni kawaida. We act as if we are coming to the church and we don't see. We don't see the situation. Sisi tuende tuombewe, tuondolewe yenye tunafaa tuondolewe na maisha yetu yaendelee mbele. Bwana apewe sifa. Tutaendelea hivi. Ati tunakuja tu ni kama hatuoni. Hatuoni, we don't see that they are living in church. Hiyo si kazi yangu, hiyo mimi bora nikuje niombewe nitoke. We act that they don't have food, we don't care. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitufungue, tuko na macho hii tu ya kawaida. Kuna wale wako na roho na kuna ile sasa ile ya kawaida yenye unaona yenyewe hii, this is the situation. And what can we do about it? Are there leaders? Bwana apewe sifa. Are there leaders in the church? Everyone is a leader. You are appointed to be a leader. What is it yenye umechangia katika ufalme wa mbinguni? Huyu mwanamke aliposalimisha hiyo yote kwa mtumishi wa Mungu, hakika neno la Mungu linasema hakukufa. Na hata wakati mtoto wake alikufa, mtoto wake alifufuka tena. Bwana apewe sifa. Ni ukweli ama uongo? Mtoto wake alipokufa alifufuka. Mara mingi tunataka tu tubarikiwe, tunataka tu tuombewe, tufunguliwe. Lakini wewe ni nini umechangia katika ufalme wa mbinguni? Hata Kristo mwenyewe akikuja aseme, haya ndio hii akaunti yako, utasema nini? Utasema mimi nilifanya, mimi nikachoka. Usikuwe naomba Mungu akupee ile roho ya kutochoka. Nafika mahali unachoka. Ndio tunahitaji baraka, lakini pia hiyo baraka kuna masharti tunafaa tufanye. Kuna masharti yapasa tutimize. Stand with the man of God and also God will stand with you. You don't stand with him, God won't stand with you. Even if you cry 24 hours, 24/7, haiwezekani. So it is me and you to stand in unity. Tufanye what is required, what is necessary. Kwa wale ambao watakubali na wasikie. Manake sauti inasema sikizeni. Ole wako ule ambao unasema wacha piga tu kelele hapo. Ole wako unasema mimi nimetoa, hata wengine ama wakati tunapanga kutaka kufanya unity tunasema hao wanakuanga hivyo. Hiyo roho ndio tunaambia Mungu atoe hiyo roho ya hao wanakuanga hivyo. Hapana, tunakata. It is a spirit that is within us. So we are supposed to condemn that spirit itoke, tusimame kwa unity. Manake itakapokuja hautakuwa na mahali pa kujificha wala kukimbia wala kutoroka. So usingoje ukimbie, ujifiche, utoroke, yet you still have time. Ile kidogo unatoa kwa moyo mmoja, basi Mungu anaibariki. Lakini ile umetoa kwa nunguniko, ile umetoa kwa kupima, ile umetoa kwa kuvutana, Mungu abariki. Tusifingoje tufikishe hapo mahali pa tunatoa kwa kusikia uzito. Bwana apewe sifa. So ni mimi na wewe tujiulize. Tunataka Mungu atutetee. Alisema hata yeye pia alikuwa huyo mjane alikuwa anapishana na nafsi yake. Anaambia mtumishi wa Mungu, ni hizi tu vijiti ambazo ninaenda kuzisanya, nipike, kisha nipike chakula yangu ya mwisho na nikufe. Lakini mtumishi wa Mungu akamrudia akamwambia, wewe fanya vile unataka, lakini fuata jinsi nimekwambia. Hata sisi tufanye jinsi tunavyotaka, lakini tufuate kile ambayo neno la Mungu linatamkwa ndani ya kinywa cha mtumishi wake, nasi tutabarikiwa. Juu angekataa kutii angeishi, lakini alitii aliishi. So kwa yule ambaye atakataa kutii hautaishi. Bwana apewe sifa. Na yule ambaye atatii hataishi. Si huyu alitii na akaishi. Hii ni neno tumepitia, na hata si hii peke yake. There are sample, there are several of words where they gave but they stood. Wamesema mjaribuni Mungu. Wao wamejaribu Mungu kwa nini? Try me and see, I'll open the gates and the windows of heaven. Milango na dirisha za mbinguni zitafunguliwa ukimjaribu. Wewe umemjaribu kwa nini? Ni nini wewe umejaribu Mungu? Kaambia Mungu, mimi nimekujaribu kwa hii sina, lakini nimejitolea, nakuwa nakuja nasafisha na sitachoka, nakuwa nakuja kusafisha madhabahu, nakuwa nakuja hata nawatembelea tu nawasalimia na ninaenda, ama nitajitolea kuomba tu ili Mungu akatende jambo akabadilishe, Nani amejitolea? Hakuna. Kila mtu ako busy. I'm busy, you are busy. When will we meet the expectation? When will we change the situation? Here come, here goes. Hivi ndio tunataka tuishi. Bwana apewe sifa. Hey, George, ndivyo unataka kuishi? Bwana apewe sifa. Usikubali, kataa. Another thing, honor the grace. When you honor the grace, you go to another level. When you don't honor the grace, you remain the same. Hapo tu unashinda tu maomba, ai Mungu naomba hata wale majirani ambao wananisumbua wahamishwe na hawahamishwi. Bwana apewe sifa. Kwa nini? We don't honor the grace. Mungu naomba uniondolee wale wachawi na waganga ambao wananisumbua. Wanatoka kidogo tena unapata tena wameinuka. Kwa nini? Because you don't honor the grace. Bwana apewe sifa. Tumekuja mahali pa madhabahu tumezoea. This is a common place. It's like a market. Tunaenda tupige kelele turudi. No. Hapa ni mahali patakatifu ambao Mungu mwenyewe aliteua na akasema katika kila goti ambalo litapigwa nitasikia na nitajibu hiyo ombi. Basi ni nini nafanya tusipate hiyo ambayo Mungu ameandaa? Ni kutotii, kutosikia. Tukisikia tu hivi naye Mungu atatenda. Bwana apewe sifa. So siku ya leo ni changamoto ya kwangu na wewe kusikia neno la Mungu ili tusipotee. Hata liwe lijapo moto, lijapo vita, lijapo nini lije, tutakaposhikana tutaweza. You know, vita ya ndani ni ngumu sana kusimamisha, lakini vita vya nje ni rahisi kusimamisha kwa sababu mko unified, mko pamoja. Mnaweza kushinda vita vya nje mkiwa pamoja, lakini mkiwa hamko pamoja, unaambia huyu, wewe ambia yule, mimi siwezi. Watu tu ukiwaambia ni vichwa ngumu. Bwana apewe sifa. Kwanza hiyo roho tunafaa tukemee. Pia tunataka kufanya kitu, ukiambia hapana, mimi hapana, wewe fanya tu kivyako. Kivyako. If the 12 disciples walisimama na walikuwa 11, ilibidi waombee mmoja ndio wakuwe 12, na wakasimama pamoja na wakafanya jambo kuu. Basi hata sisi inapaswa tusimame tukue kimoja. Hatuwezi pasipo kimoja. Kila siku tutakuwa tunaimba tu hiyo kimoja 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 mpaka lini? Mpaka Kristo atakapokuja. Bwana apewe sifa. Wewe niangalie ni benefit gani unapata katika madhabahu ya Bwana, katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ni wewe uli make decision ukasema hapa ndio ambapo mimi nitakuwa naombea bila kushurutishwa, bila kufinyiliwa, bila kuambiwa oh, ukaamua wewe mwenyewe. Pengine ulikuja mara ya kwanza ukatoroka, tena mara ya pili ukakuja, basi si by bad luck, that is God himself alikuleta. Basi jinsi ulivyoamua na ukakiri ukasema hapa ndio nitasimama, basi simama kama Mkristo kamili ili Mungu aweze kukutetea na kukupigania. Usisimame ukiwa vuguvugu na usisimame ukiwa na fitina huko nje ambapo wenye wanakuja unawatia fitina, wenye wanakuja hutaki kuona ukiendelea tu hivi unasikia vibaya katika roho. Lakini ni roho ambayo inainukaga ndani ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo tuko hapa kuikemea katika jina la Yesu ipate kushinda, haitatawala.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni wewe ukatae, mimi nikatae, sisi sote tukikataa, basi tutasimama katika umoja.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So it is a challenge between me because hii neno lilinijia wakati tu hata sikuwa na expect. Nilikuwa tu place ingine hata huwezi elewa. Ni place ambapo nilikuwa tunafanya kazi yangu ya kila saa. Nikasema hiyo tu ni hiyo ni hiyo tu. Nikaasili tena wakati nakaa chini the same same one. Nikilala nikiomba the same same one. So neno la Mungu limekuja ni kama upanga. Licha tunataka baraka, hiyo baraka kuna jambo tunafaa kutimiza ndio tupate. Neno la Mungu ni upanga linakata kila pande. Wewe ukihisi umekatwa basi badilika. Wewe ukihisi hujekatwa baki hivyo hivyo, lakini wakati wako itafika. Kumbuka kila mtu atasimama kwa ajili ya kusalimisha kile ambacho alipewa. Anasema shika sana kile ambacho Mungu amekupatia. So ndiposa adui asifanye nini? Asikunyang'anye. Na usimpe adui nafasi. Kazi ya adui ni kuiba, kuharibu na kuua. Usikubali adui akuibie, usikubali adui akuue, na usikubali adui aharibu kile ambacho umeandaa. Kile ambacho umeombea miaka mingi kinakuja tu kuharibika tu within months ama within years. Mbona usikubali hayo? Bwana apewe sifa. So it is me and you. Sitawachosha na mengi, ni hiyo tu tafakari. Wewe tangu ukuje umekuwa faida katika ufalme wa Mungu kwa nini? Which benefit have you given? Which benefit have you offered? Ama tuwe ni spectators wale wenye mnaenda, wacha tuwasindikize, tushawasindikiza ni hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usikuwe wa kusindikizana, bali wewe kuwa ule ambao unaenda upokee kitu ambao umetarajia kwake Mungu. Neno la Mungu ni mwaminifu. Haizi sema kuna baraka na hakuna. Iko. Ni ile tu kuna jambo. There is something, there is someone that we need to work on. And When we work on that, we will be winners and we will be victor in Christ Jesus. Wewe chukua tu hiyo nafasi, huyo mwanamke angesita akatae, ni nini ingetokea? Basi hata wewe ukisita ukatae, ni nini na unatarajia mbele? Angesita akatae, asema ah, hapana, hapana, nimekataa. Ujue ni Mungu alimtuma. Basi Mungu jinsi ametupa nabii wake, mtumishi wake, hajetupa kama mzigo. Bwana apewe sifa. Ametupa kile ambacho tunawezana. The word of God says God can never tempt you beyond your strength. He will provide a solution way out in the book of First Corinthians. Hawezi. So msione hii hamwezi, mnaweza. Ni nyinyi wenyewe mmeweka kwa akili hatuwezi, hapo hawawezani. It is the mindset. Na anasema kwa udhaifu wako neema yake yatosha. His grace is sufficient in our weakness. So siku ya leo kubali neema yake ikatosha katika maisha yako na useme unaweza. Usiseme uwezi. Wakati unasema hutaweza, basi hautaweza. Bwana apewe sifa. Ni haya tu muweze kubarikiwa. So
Yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Ee Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe, hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
pamoja pamoja wema wema hapa sikutaka
ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nikute mashaka sawa sawa na wewe,
pamoja pamoja haya wewe niongoze
safari wewe unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe,
wewe pamoja pamoja wewe niongoze
safarini wewe unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe,
pamoja pamoja na wewe Bwana u sehemu yangu
rafiki yangu wewe,
katika
safari yangu twatembea na wewe,
wewe pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja katika
safari yangu twatembea na wewe,
wewe niongoze
safari wewe unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sina damu yake, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Chini ya kisha Mwokozi kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama. Tumaini sina ila damu yake Nawe kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama. Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama. Kitwa Hukumuni, rohoni na haki yake sina hofu mbele yake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yangu
Iwe ndefu, yeye hunipa nguvu zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama. Nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama. Nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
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 Nishike dhoruba nyingi, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike dhoruba yangu, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike kwa wokovu wangu, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Asekwenyo, inete komara, sekwenyo, inete komara.
Sekwenyo, inete komara,
Sekwenyo, inete mara, sekwenyo, inete komara.
Sekwenyo, inete komara.
Nishike mkono Bwana Yesu, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Tushike kwa huduma hii, tushike tusianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana Yesu, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Nishike mkono Bwana, nishike nisianguke.
Baba uliye mbele ya zako, mbele ya kiti chako cha enzi tukinyenyekea, tukiomba utushike mkono tusianguke.
Tusamehe kuinukiana na kuinukiwa Jehova. Tusamehe Mungu wangu kutamka pasipo na maarifa na hekima kutoka kwako Jehova, tusamehe. Naalika Roho Mtakatifu akachukua usukani kwa ajili ya kutuongoza kwa kila kipindi zilizosalia, e Mungu wangu, tunaotangulia. Baba mwema, ni wewe uliyemwendea mtumishi wako mfalme wa ajabu, ukampa neno Mungu wangu Elia, Mungu wangu aenende kwa yule mjane na kupitia kwa yule mjane Mungu wangu, licha hakuwa nao, lakini alitii, na alipotii, e Baba mwema, mfalme wa amani, unga na mafuta haikukosa nyumbani mwake. E Baba mwema, naomba utujalie hata nasi hiyo roho ya kutii Jehova, ndiposa mtumishi anapokuja mfalme wa ajabu, tunatii na kusikia Jehova mfalme, ili tukaweze kusikose kupungukiwa wala kukosa. Niwe kimbilio, niwe fariji, hatuna Mungu mwingine. Naomba ututie hekima na nuru ya mwanga wa kwako Jehova mfalme, na ya maarifa kutoka kwako Jehova, na kutambua na kujua kile ambacho tunafaa kufanya kama Wakristo wakamili. Nasi tushukuru tuseme ni asante. Popote tumetoweka kando na mapenzi yako, popote tumenena kinyume na maneno ya kwako Jehova, ee Mungu, tunaomba tusamehe. Wacha neno lako likasimama kwa ajili ya